Ni heka ngapi?
Mheshimiwa Rais, eneo lile lina ekari 553, lakini kati ya ekari hizo ekari 100 kama 200 hivi zimetengwa kwa ajili ya makazi, walibadilisha matumizi ya ardhi.
Wananchi waliomo humo ni wangapi?
Mheshimiwa Rais, eneo hilo tulishapitia.
Nijibu swali langu, wananchi wanaokaa humo kwenye eneo wako wangapi?
Hakuna wananchi wanaokaa mle, lakini wanalima.
Wanalima eneo kiasi gani?
Karibu sehemu kubwa ya eneo kama ekari 100 tu na kitu ndo hazilimwi.
Hekari 100 na kitu ndizo hazilimwi.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hekari 400 zinalimwa.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Haya, hekari 400 zote nawapa wananchi, muendelee kulima mle. Haya, teremka. Msigiri oye! Msigiri oye! Kwa hiyo uwekezaji mtabaki na heka 100, zile heka zingine wanapewa wananchi waendelee kuzilima. Misigiri oye! Jamani, si tumemaliza sasa? Si mniruhusu niondoke? Wangapi watanipa kura? Hili tatizo la ardhi limekuwepo kwa sababu Tanzania tunapanuka. Sasa hivi tuko watu zaidi ya milioni 60. Wakati tunapata uhuru Tanzania tulikuwa milioni 10. Kwa hiyo mahitaji ya ardhi yameongezeka kulingana na watu tunavyoongezeka. Mahitaji ya ardhi kwa ajili ya kilimo, mahitaji ya ardhi kwa ajili ya mifugo, mahitaji ya ardhi kwa ajili ya matumizi mengine. Ninafahamu hii changamoto haiko Msigiri tu, iko maeneo mengi, na ndiyo maana kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 inazungumza juu ya matumizi bora ya ardhi, na ndiyo maana ardhi yote ya Tanzania imepewa mamlaka chini ya usimamizi wa rais. Rais ndiye ana mamlaka ya kufuta au kubadilisha matumizi ya ardhi yoyote. Mimi niko hapa mgombea wa urais, lakini urais wangu bado ninao mpaka hata sasa, mpaka siku atakapoapishwa rais mwingine. Sasa kwa sababu mimi mpaka leo, sikilizeni basi, CCM oye! Sasa kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ni rais, ndio maana nimetoa maagizo haya.